بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka 1443، katika darsa ya kitabu Fiqh al-Ad'iyah wal-Adhkar لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia ما يقال عند دفن الميت وبعده وعند التعزية وزيارة المقابر, kile kinachompasa Muislamu kusema wakati anapumzika maiti na baada ya kumzika na katika kupeana pole, kadhalika anapozuru makaburi. Na haya yote tuliyoyataja, walillahi alhamdu wal minna, Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ametupa muongozo, bimaana hakuna lolote katika haya ambayo sheria imewacha, bali kila mmoja Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza na kutupa mwongozo. Na hivi ndivyo ilivyo katika dini yetu hii iliyokamilika, kuwa alhamdulillah hakuna jambo lolote katika maisha ya Muislamu isipokuwa Uislamu umempa mwelekeo na kumfundisha namna ya kufanya. Ni yeye mwenyewe Muislamu akae chini, atafute ilmu, asome, ajue na afanye. Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mtume wake sallallahu alaihi wasallam akatuelekeza katika kila jambo ambalo ni kheri litakalotukaribisha sisi na pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtume sallam akatutahadharisha kutokana na kila ambalo ni shari litakalotukaribisha sisi na moto, wal billah. قال لقد مر معنا الكلام على الأذكار التي تقال في الصلاة على الجنازة. Tumetangulia hapo katika kikao kilichopita kuzungumzia adhkar zinazosemwa katika swala ya jeneza, na hili jana tulisoma alhamdulillah. Wasanatanawalu huna bayana ma yuqalu inda dafn almayit, na hapa insha Allah taala tutagusia kubainisha kile kinachosemwa wakati mtu anapumzika maiti, wama yuqalu ba'da dafnihi, na kile kinachosemwa baada ya kumfukia yule maiti kwa mchanga baada ya kumzika, wamalu lidhawihi inda ta'ziyatihim, na kile wanachoambiwa wale waliofiliwa wakati tunapowapa pole na tanzia, wama yuqalu inda ziyarati almaqabir, na kile kinachosemwa wakati tunapokwenda kuzuru makaburi. Qala min as-sunnati an yaqula alladhi yadh'u al-mayyit fi lahdihi bismillah wa ala sunnati rasulillah. Ni katika sunna yule anayempokea maiti na kumweka katika mwanandani, awe anapompokea yule maiti na kumweka atasema bismillah wa ala sunnati rasulillah au wa ala millati rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yoyote katika hizi mbili zote zimethubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Lima rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa Ibn Majah wa ghayruhum. Na hili Sheikh hapa hakulitaja kwa akili yake, kwa dalili hadithi iliyopokelewa na al-Imam Abu Dawud na Tirmidhi na Ibn Majah na wengineo. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم Kana idha wada'a almayyit fi alqabr qala, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapomweka yule maiti katika kaburi husema bismillahi wa ala sunnati rasulillahi, wa fi riwayatin wa ala millati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. وجاء في رواية أنه قال إذا وضعتم موتاكم في القبور فقولوا وذكره. Kwa Mtume salama hili ameliamrisha, mnapoweka maiti zenu katika makaburi basi semeni nini? Bismillah wa ala sunnati rasulillah au wa ala millati rasulillah. Yoyote katika hizi mbili ni sawa. Kwa hiyo hili ni jambo la kwanza. Hakuna katika kwenda kumbeba maiti sallu ala nabi, wala hakuna la ilaha illa Allah. Pengine mtu wajua makhurafi wana mbinu wewe, huwachezea watu wao akili sana. Wasikia hawampendi mtume, ndio maana wasema haifai kumswalia, alafu mimi husema huwa watia kasra. Hawampendi mtumi, useme mtumi na kasra hivi. Si kweli. Hebu kwa mfano nikupe mfano. Mtu aingia msikitini asema Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Aingia wapi? Msikitini. Na umsikie utamwambia nini? Hii hapa sio mahala pake. Wewe humpendi Allah wewe. Sababu mimi najilinda na Allah kutokana na shetani. Alafu wewe onyesha rafiki yake shetani wewe. Sababu mimi nasema minal khubuthi wal khaba'ith, wewe watetea. Sababu hii si mahali pake. Mahali pake wapi? Chooni. Ukitaka kuingia chooni usema hivi. Kwa Mtume sallama ni ibada kubwa sana kumswalia, lakini hapa si mahala pake. Nyinyi kama mwaleta dua ya chooni mwaingia nao msikitini, si mahala pake. Lau kama ingelikuwa ni kheri angetutangulia nani? Mbora wa viumbe. Sisi hatuwezi kuwa mbora kuliko yeye alayhi salatu wassalam. Kwa hili halipo kwa sababu Mtume sallam hakutufundisha hivyo. Kadhalika kuleta takbira za Eid, wengine huleta takbira za Eid wakifika pale. Aswa nafikiri niliona sana mazishini Malindi. Malindi wa sana, sijui huko kwingine Kibulani. Hizi sehemu za kuelekea kibla hizi zina tabu sana hizi kwa bid'a huku. Hawawezekani hao. Na moja mtu muulize una dalili gani, hajui. Huenda tu watu. Kwani la ilaha illallah makosa? Ataniadhibu Allah mimi kwa kusema la ilaha? Hatakuadhibu sema, atakuadhibu kwa kukhalifu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Atakuadhibu kwa kukhalifu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hayo yote ni katika yale maradhi yaliyoko katika kwenda, na hii yaonyesha ile jahili ambao wengi katika Uislamu wako ndani yake. Mtu apiga kelele tu, ajue apiga kelele ya nini. Haya yamo. Na mwingine atakwambia si afadhali tuseme hivi kuliko watu watazungumza kuhusu mpira. Si afadhali kusema hivi ama watu watazungumza mazungumzo ya dunia, ni afadhali watu wote wanyamaze. Ndio sunna, sio? Kwa usiwe utaosha najisi kwa kutumia najisi. Si mafahamu? Wewe waondoa munkar wa watu kuzungumza mambo ya dunia katika kwenda kuzika. Yale mazungumzo ya kidunia wanawazungumza ya mpira na nini, makosa, ni dhambi, sio? Lakini wewe wafanya dhambi kubwa kuliko wao kwa kuzua bid'a katika dini ya Allah. Wewe wazua katika dini ya Allah. Afadhali yule akiambiwa haifai bwana, wazungumza mambo ya mpira bwana mazishini, atasema ndio pole kweli bwana, kwa sababu unajua makosa. Lakini huyu mwingine ukimwambia wewe waleta takbira za Eid kwenye kuzika, sijui mna furaha, tuenda kumzika ndugu yetu, waleta takbira za Eid, Wahabi ashakuja huyu. Si Wahabi, ni Mtume Muhammad sallam, mfumo wake aliyotuachia na sunna yake aliyotuachia haiko hivyo ndugu zanguni. Nendeni mkasome vizuri, mtaona. Nyi wamtuambia mara nyingi bado hamjapitia zitabu. Nendeni kamtafuteni kwenye zitabu muone kama mtayapata hayo mnaoyafanya. Nendeni mkatafute katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hizi zote hakuna. Ni mambo ambayo yamezuliwa Na watu jiepusheni nayo Waislamu. Qala thumma min as-sunnati ba'da al-faragh min dafnihi, kisha katika sunna unapomaliza kuzika sasa. Na hili ukitaka kulitekeleza wewe katika mazishi yako ni lazima usimame kisawasawa. Na kuna watu haswa ikifika upande wa maiti bid'a zazuliwa nyingi sana. Kwa hapa kuhitajika watu wasimame vizuri. Aizazuka tu mtu, nyinyi mshazungumza hapa, mshasema ili aturuhusu, ili aturuhusu, ili aturuhusu. Atazuka mtu sijui kutoka wapi, pengine labda hata kuswalia maiti huyo. Mara tu antokea tu. Hasa wale jamaa zetu ambao watu wakiswali ndani wao wako nje. Yeye zake atakabebe nabiyukum, nabiyukum, utampigia, utamsikia piga kelele. Nabiyukum ndo nini? Hajui hata azungumza nini. Swala hakuswali. Na yule maiti hakumswalia. Wengine wako waongoja nje. Wakishamaliza watu kuswali na nini, maiti yatoka ndio yeye yuwatoka yuanza kusindikiza jeneza. Yani hata ibra wewe upati. Kuna baadhi ya ndugu zetu wana taabu sana. Wallahu almusta'an. Kwa baada ya kuzika ametufundisha nini Mtume sallam? Baada ya kuzika umefikia ule maiti tayari mshamaliza. Pia kuna mafunzo hapa Mtume sallam ametufundisha ad-du'a lahu bil maghfirati wat-tathbiti 'inda su'al, kumuombea maghfira yule maiti na Allah amjalie awe imara katika kujibu yale maswali yataulizwa na malaika kaburini. لما رواه أبو داود وغيره عن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا فرغ من دفن الميت وقف عليه. Kwa hivyo hii hadithi yatueleza wazi hivi ndio alivyokuwa Mtume sallam anapomaliza kuzika yule maiti husimama pale. Faqala, akasema kuambia masahaba, istaghfiru li akhikum wasalu lahu at-tathbit fa innahu al-ana yus'al. Muombeni istighfar ndugu yenu na mumuombee thabat, Allah amjalie awe imara katika yale maswali yataulizwa, kwani sasa hivi mkiondoka ataulizwa huyu maswali haya. Jamani, hapa kuna dua hapa ya pamoja imetajwa, kila mmoja aambiwe istaghfiru, amri kila mmoja amombe istighfar. Na pia kuna jambo lingine la bid'a ambalo limekuja, haya jamani, tuelekee qibla. Watu waambizana waelekezane qibla. Hii pia ni katika bid'a. Tuelekeeni qibla jamani, watu wote waelekea qibla. Haya, kila mmoja aombe kivyake. Na watu wa kwetu wepeleka kokote watakwenda tu. Waambie tuelekee qibla, bila qibla. Tuombe dua pamoja, amen. Fanya utakavyo, wapeleke hivi, wapeleke hivi, wapeleke utakavyo, kama unyoa kwenye upepo. Hatuulizi limo amo, yalla mashi yalla. Aham shay tushamzika sisi. Mvipi hii ya maiti vipi ya kuelekea kibla, hatuelekeni. Hii ya huyu je, hii ya dua pamoja itikia. Yani hujui wewe ipi sawa ipi si sawa. Maa nas bas ya nas, twendeni tu. Yamini yamini, yasari yasari. Muislamu usiwe hivyo. Elekeni kibla, bid'a. Hivyo hivyo ulivyoelekea kule ulikoelekea wewe, basi kule ulikoelekea wewe omba dua. Ikiwa ilikunasibu kuwa ilitokea kuwa uelekea kibla, basi bakia hivyo hivyo. Ikiwa umeelekea kinyume na kibla, bakia hivyo hivyo. Kila mmoja muombe istighfar na amombe Allahumma ighfir lahu, Allahumma thabbithu, muombe hiyo dua. Wala yushra'u qira'atu shay'in min al-Qur'ani fi hadha al-mawdi', wala hakuna sunna wala hairuhusiwi kusoma chochote katika Qur'an katika sehemu hii. Wengine usoma Yasin, ya Allah jamaa Yasin, kisha Yasin qul wallahu 11, sio nini hapo kadha. Jamaa huzua hayo mambo. Hapa yafanywe sio? Soma Yasin pale, ikimalizika qul wallahu 11, zikimalizika basi ndo hapo itapigwa dua, na dua ndefu. Haya yote hayamo katika dini, haya ni katika kamusi ya uzushi, bid'a in capital letters, hamna pia haya tena.
Wala yulaqanu almayitu hujjatahu kama yaf'aluhu ba'dhu an-nas, pia halakinishwi maiti hoja yake kama wanavyofanya baadhi ya watu. Wallahi ingelikuwa kufa ni hivi ingelikuwa raha sana. Yaani ukishakufa wewe aja mtu, watakuja malaika wawili ni waja wa Allah, usiwaogope. Unafanya mchezo wallahi, yani bid'a ni kitu kimoja, hujui ucheke hujui usikitike. Yaani hivi muona nyinyi mkimwambia yule mtu ndio basi atajibu yale maswali. Wallahi amaluk, amali yako uliyoifanya hapa duniani. Kama sasa hivi ukiulizwa marabuka, rabbi Allah, ma dinu, dini alislam, ma taqulu huwa Muhammadur rasul, mara moja utajibu. Kwani kazi? Si lazima usome sana ujue kujibu haya maswali. Lakini pale si kujua wewe kuyajibu yale maswali ndio utajibu, ni amali yako uliyoifanya hapa duniani ndiyo sababu ya Allah kukurehemu wewe. Akishakurehemu akuwezeshe kuyajibu yale maswali. Pale mahali ni pazito, si sahali. Si pahali ambapo mtu atajishika kijitabu hivi atakusomea kisha mkitoka pale ashajua atajibu. Usiogope. Ushasoma hadithi zazungumzia kuhusu wale malaika wawili, aswadani azraqan, weusi hawaonekani, alafu macho yao rangi ya blue. Hebu wewe siku moja fikiria kwa mfano, yani taa nzima, unajua taa zikizima pale pap huwa uona huoni kitu kwa sababu macho hajazoea. Kisha ile ikizima tu una watu wawili wa macho ya blue wa kuangalia hivi, wewe utatoka na dirisha wewe. Hiyo ni duniani. Alafu sasa sauti yao kama alivyoeleza Mtume karraad, kama radi, sauti yao ilivyokubwa. Fayujlisanihi, watamketisha. Na hapa sema ataketi vipi, utajua. Ukiingia pale utaona wakaa vipi watu, utaketishwa pale chini. Fayantahiranihi, utakiswa pale kisha utolewe na maneno makali, kiswa kisawasawa, kisha utolewe na maneno makali, uulizwe maswali hayaulizwi ati marabuka. Sasa pale ni hapa duniani, ujitayarishe na amal. Usingoje ukafikiria kitakuja kijitabu chauzwa bookshop utakuja kusomewa pale kisha utajibu. We fanya amali akhi. Pale mahali ni hatari sana, ikiwa mtu hatopita pale khalas, sallallahu alaihi wassalama. Si mahali pasahali, ni mahali pahitaji umuombe sasa hivi Allah, muombe huko duniani akupe thabat katika sehemu kama ile, na kurehemu na kutakabalia amali zako, iwe ni sababu yeye kurehemu subhanahu wa ta'ala. Hizi bid'a hizi mpaka za wafanya watu wakati mwingine wadanganyike, waone nsahali kule mbele kupita. Kweli hatukatishani tamaa, lakini tufanyeni amali. Usilalie wewe hufanya amali kisha watarajia kule mbele itakuwa sahali. La wallah. Na Allah ashakwambia ya ayyuhalladhina mattaqullah waltanzur nafsum ma qaddamat lighad. Mche Allah. Waweza kumwona mtu ameketi duniani kama hataondoka, kumbe wakati wote waweza kuondoka. Wallahi, kuanzia utoke nyumbani kwako mpaka ufiki kwa mfano kazini unakokwenda, umepitiliwa na sababu zaidi ya 100 za wewe kufa, lakini uzioni. Ikiwa uko kwenye gari wapeleka, umpishana magari mangapi ambayo yakifanya hivi tu ajali itatokea ufile mbali. Huoni zile sababu za mauti za kupita tu, zapita tu. Wewe huwezi katika kupanda ngazi ukateleza ukaanguka upasukia mbali kitu. Kuna sababu nyingi wewe wazizunguka tu, zapita tu. Ikija ikifika wakati wake, sababu yoyote itakuja pale, utaondoka au ukaanguka bila chochote ambacho watu wakiona ni sababu. Maskini analala basi hakuamka tena, khalas. Kisha tufanya mchezo katika huu ulimwengu. Wallahu almusta'an. Kwa hivyo pia hilo hamna. Makhurafi wanasema watakuita shekhe hakuna. Sikie yule kila kitu hakuna. Hakuna kweli. Idh lam yathbut bidhalika hadith, hakuna hata hadithi moja ilithubut. Labda utoe hadithi ambayo haikuthubutu, maudhu' basi toa, lakini hakuna hadithi iliyothubutu katika hilo.
Wa innama almashru'u fi hadha almaqam kama taqaddama alistighfar lahu wa su'alu Allah tathbitahu. Kilichothubutu ni kuwa tumuombee istighfar le maiti na kumuomba Allah ampe thabat. Wallahi jambo la sikitisha sana. Kuna baadhi ya watu hapa Mombasa yetu hii walikuwa katika sunna na nini, ukiona watetea sunna, mara ghafla wakawachana watu wa sunna. Kuna baadhi yao leo wao ndio wanaotia dua kwenye nini, kwenye kuzika baada ya kuzika. Sasa waweza kushangaa na mtu kama huyo, pengine si ati ni mjinga, ashasomesha mpaka ahkamul janaiz pengine mtu, na yeye ndio yashika bendera ya kuto, nini? Kwa sababu watu watamuona mvipi huyu, watu wote wafanya, ye hafanyi. Akiitwa pale Sheikh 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 fulani. Na hili jambo mimi nashangaa, yani mpaka leo nyinyi mtaka kuambiwa kuwa baada ya kuzika kila mmoja ombe istighfar maiti na muombe thabat. Yani ni lazima nyinyi mkimaliza kuzika watu wa Mombasa mtafute mashehe? Si mshazika pale, kila mmoja amuombe dua, maliza ende zake, jazakumullahu khairan. Lakini tunzoea katika mabiriani tuambiwa ahsantum, na hapa pia tuambiwa ahsantum bwana mimi. Yani ndio mazoea imezoeleka hivyo. Sasa tafuta shekhe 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 waletwa mbele pale, atia dua, aona haya ama aona uzito kuambia wale watu kwa hili jambo mnalotaka mimi kulifanya ni bid'a. Kwa nini? Kwa sababu watu walitaka. Hawaeleze kwa uzuri kwa hii hadithi ya Uthman bin Affan yasema hivi, Mtume salama mfanye hivi. Si mtu wa hadithi asiyetaka hadithi ya Mtume salama, wewe umtakia nini? Ushamwambia Mtume salama ansema, yeye hataki maneno ya Mtume salama, wamtakia nini bwana? Achana naye mtu kama huyo. Wewe ushamwambia Mtume salama asema istaghfiru li akhikum wasalu lahu at-tathbit fa innahu al-ana yus'al. Ushawaambia hivyo, kisha juu yake wewe tia dua bwana. Achana nao watu, ondoka hapo. Lakini sisi tutataka tuende na mujtama vile ulivyo. Na mtu akisimama imara katika hili aonekana yule jeuri, yule kadha, yule kadha. La, si kweli. Simama imara katika sunna ya Mtume sallam, addu alaiha bin nawajidh, umma kisawasawa sunna za Mtume sallam, na umuombe sana Allah akupe thabati. Mimi nashangazwa kama watu kama hawa, mtu mpaka afikia yeye ndio ashika hatamu za kuomba dua ya pamoja wakati ajua fika ndani ya nafsi yake kuwa hii ni bid'a. Na ikiwa dua unaoiomba ni ya bid'a, watarajia nini? Wewe wafanya uzushi katika fahuwa raddun, utarejeshwa mwenyewe na iwajua mtu, kisha iwafanya bana, wafanyia ghusha awami. Akhi, sisi huko wengine tupate tabu kuelezea watu kwa hii hakuna jamani, ni bid'a hii, hakuna hii. Kisha wengine hao ghafla wabadilika, wakul siona walikuwa kule wenyewe washaona kuwa hii kumbe sawa, wanaona wenyewe hivi. Si kweli. We muombe Allah akupe thabat na kuepusha alhaur baada alkaur, mtu yarudi nyuma baada ya kuwa amesonga mbele. Hii jambo hatari sana, wallahu almusta'an. Wa amma ma yuqalu lidhawihi 'inda ta'ziyatihim, nimeacha mengi katika bid'a ambazo zafanywa wakati mwingine. Yani Sheikh Al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi ameandika kitabu Ahkamul Janaiz wa Bid'aha rahimahullah, kisha kule mwisho akaweka kama mfano wa kamusi ya bid'a katika kila sehemu, lakini kurasa chache hivi. Nasema kama Sheikh Al-Albani angeishi Mombasa, kisha tukampeleka ziara Malindi, akawa yuhudhuria tu yale majeneza tu, kisha akaenda mpaka Lamu, nafikiri hiki kitabu ingelikuwa mujalladat. Zile bid'a ambazo angeziandika pale zingekuwa ni volumes, sababu kila mmoja ana upande wake, ana bid'a yake. Kuna watu wakishaingia pale kaburini mwanzo inaisahau huadhini Allahu akbar Allahu akbar, adhini bwana, kisha akimaliza akimu. Ha jamaa, basi hamtaacha jambo makhurafi likae salama. Yani hata moja mtawacha ibakie vile vile alivyokuwa Mtume sallam. Moja jamani, tuachieni angalau moja. Kila kitu mnataka kuongeza bwana.
Hebu wewe nitajie jambo gani la sunna ambao jamaa wambaki nalo? Na ndio maana nikawaambia wallahi naweza kuwapa. Kwa mfano ingelikuwa maulidi sunna pia wangeiacha. Si umeelewa? Ingelikuwa maulidi sunna kikweli wao wangeiacha. Waweza kusema lakini kwa nini? Kwa sababu twawaona sunna nyingi hizi twaziona ziko wazi, waziwacha. Sasa wao wamekwenda katika zile sunna waziwache, zile bid'a ndio wazifanye katika kila upande. Sasa jamaa yuko ndani ya kaburi adhin, tena wale wenzake kule juu, adhini adhini. Yani waona wamemwamrisha jambo kubwa na maskini awe pale chini ajui kuadhini mzee. Yabidi ashukishe sauti, kumbe ajui hata kuadhini, sauti yake ishukisha chini. Na mwingine aliye na kusudi atapandisha na sauti juu. Kisha usema wazi twawakera, tutaka kuwaudhi hao. Sio ankuja yule tamuudhi, wajiudhi mwenyewe. Wajiudhi mwenyewe kwa kufanya bid'a katika dini ya Allah. Sahaba gani alikuwa kiadhini kwenye makaburi ndani? Mtume salama ameamrisha alayhi salam, hakuamrisha hilo. Lau kama ingelikuwa kuna kheri katika hilo basi wangetutangulia wale, hatuwezi kuwatangulia wao katika kheri. Wa amma ma yuqalu lidhawihi inda ta'ziyatihim, yale wanaoambiwa waliofiwa wakati wa kuwapa pole. Fa innal mashru'a lilmuslimi an yu'azziya akhahu bima yadhunnu annahu yuslihi wa yudhhibu huznahu wa yu'inuhu ala ar-ridha bilqada'i was-sabr ala al-musiba. Kinachompasa Muislamu ni kuwa ampe pole ndugu yake Muislamu kwa maneno yoyote ambayo yaona yatamtuliza na kumuondolea huzni, kadhalika kumsaidia katika kuridhia na qadari ya Allah na kusubiri juu ya msiba uliompata. Kwa kumwambia kwa mfano, pole, fanya subra ndugu yangu, Allah awalipe katika msiba uliowapata, kwa maneno mazuri kama hayo, la basi. قال مما ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه يقوله في هذا المقام إن كان يستحضر شيئا من ذلك، ikiwa ataweza kusema kile kilichothubutu kutoka kwa Mtume sallam, ikiwa amehifadhi, fabiha, bora zaidi, bora zaidi. Wa illa yaqulu ma tayassara lahu min al-kalam al-hasani wal-qawl at-tayyib alladhi yuhaqqiqu al-maqsuda wa la yukhalifu ash-shar'. La sivyo atamwambia kile ambacho yuwaweza katika maneno mazuri, maneno mazuri ambayo yatahakiki yale malengo ya kumpa pole yule aliyefiwa bila ya kukhalifu sheria ya Allah, bila ya kukhalifu sheria ya Allah. Ndio maana msikia maneno aina mbalimbali ambayo watu wasema maadamu hayakhalifu sheria ya Allah, hii sasa sheria imeruhusu kumpa pole yule unampa pole kwa maneno yote mazuri ambayo hayakhalifu sheria. والمسلم مأجور على تعزيته لإخوانه ووقوفه معهم في محنتهم ومصابهم. Na Muislamu ana ajiri kubwa katika kuwapa pole ndugu zake wanaofiliwa na kusimama na wao katika mtihani uliowapata na msiba uliowapata. Fa fil hadithi an nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala ma min mu'minin yu'azzi akhahu bimusibatin, hakuna mu'min yoyote anayempa pole ndugu yake kwa msiba uliompata, illa kasahu Allahu azza wa jalla min hulal alkaramati yawm alqiyama, isipokuwa Allah atamvika katika pambo la utukufu siku ya kiyama. Bimaana atamtukuza Allah subhanahu wa ta'ala mtu kama huyu kwa kumpa pole. Amal ndogo tu, ukimwona ndugu yako aliyefiliwa umpe pole, alhamdulillah, hii ni amal kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hata kama hauko katika mji huo, waweza kuchukua simu tu ukampigia, alhamdulillah leo Allah ametusaidishia, ukampigia simu ukampa pole, angalau akajua kuwa fulani yuko pamoja na mimi katika msiba kama huu. Hili jambo lampunguzia ule uzito wa ule msiba uliompata. Wa mimma warada fi sunnati fi ta'ziyati, na katika yale yaliyopokelewa katika sunna katika kutoa pole, ما رواه البخاري ومسلم عن أسامة بن زيد رضي الله عنهما قال أرسلت ابنة النبي صلى الله عليه وسلم إليه، binti yake Mtume sallam alitumana Mtume sallam aje, anna ibnan li qubida fatina, kwa mtoto wangu amefariki basi njoo. Fa arsala yuqri'u as-salama wa yaqul, Mtume sallam akapeleka salamu kwa sema inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in 'indahu bi ajalin musamma faltasbir waltahtasib. وهذه التعزية كما قال النووي وغيره أحسن ما يعزى به. Hii ndio ta'zia bora kabisa ambayo mtu huweza akampa mwenzake. Inna lillahi ma akhadha, ni chake yeye Allah alichokichukua. Kwa anapofariki yule anayefariki ni wake yeye Allah, amemchukua, amemleta hapa duniani akachukua. Kweli hivi mtu akichukua chake kuna ubaya bwana? Kuna ubaya, ni chake. Pamoja na kuwa ule msiba upo, lakini hii kidogo ya kufanya nini? Ya kutuliza, kumbe ni chake yeye, amechukua mwenyewe. Ni kama kwa mfano mtu amekuazima kitu, umeomba sufuria, una karamu, ummaliza kuitumia sufuria, wenyewe wakaja odi, ile sufuria alikuwa tuihitaji, basi warejeshe kwa wenyewe. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala achukua kilichokuwa chake. Inna lillahi ma akhadha walahu ma a'ta, na kile alichokupeni pia ni chake yeye. Kama ni mtoto wako amefiliwa, amefariki, basi ujue alikupa yeye, sasa amekichukua mwenyewe. Wa kullu shay'in 'indahu bi ajalin musamma, na kila kitu kwake yeye Allah kina muda wake aliyowekea. Ikifika wakati wake kitaondoka hapa duniani. Faltasbir waltahtasib, subiri na utarajie malipo kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala watakapohesabiwa watu. Na hii ta'zia kama anasema An-Nawawi rahimahullah ta'ala, al-Hafidh An-Nawawi na wengineo katika wanaovyuoni, kuwa ndiyo bora wa kile ambacho mtu atampa pole na tanzia ndugu yake anapofiliwa. Wa fi hadithi Abi Salamata لما مات شق بصره فأغمضه النبي صلى الله عليه وسلم ثم قال، katika hadithi inayoeleza kifo cha Abi Salama radhiyallahu anhu kuwa alipofariki macho yake yalifunguka, sababu macho yafuata roho inapotolewa. Idha qubidha ar-ruh tabi'ahu al-basar, kama alivyoeleza Mtume sallam. Mtume sallam akamfumba macho yake, thumma qala inna ar-ruha idha qubidha tabi'ahu al-basar, roho inapotolewa macho huifuata. Fasaha nasu min ahlihi, waliposikia kifo sasa watu wa nyumbani wakaanza kupiga kelele kama hivi leo ashafariki, wow, kelele. Faqala la tad'u ala anfusikum illa bikhair, msijiombee nafsi zenu isipokuwa khairi. Fa innal malaikata yu'minuna ala ma taqulun, malaika waitikia amin kwa yale mnaoyazungumza na kuyataja. Thumma qala allahumma ighfir li Abi Salama, hii dua sasa, وارفع درجته في المهديين واخلفه في عقبه في الغابرين واغفر لنا وله يا رب العالمين وافسح له في قبره ونور له فيه. رواه الإمام مسلم. Kwa akamwombea hii dua. Katika kumwombea hii dua yule maiti tayari pia ni kama kumpa utulivu yule aliyefiliwa. Ama ma yuqalu inda ziyarati alqubur, hii wacha niiweke kando, naomba niiweke kando, nitakuja kuizungumza kwa kirefu insha Allah katika kikao kitakachokuja. Sitaki kusoma tu hapa masuala ya ziara ya makaburi, nitakuja kueleza kwa makini insha Allah taala katika kikao, kwa sababu hapa kuna bid'a nyingi, mpaka bid'a ambazo zamtoa mtu katika Uislamu. Hapa kuna bid'a ambazo ni sababu ya kumtoa mtu katika Uislamu. Kwa hiyo kuna dharura ya kueleza kwa makini ili asije mtu akajiingiza ndani yake kisha kesho akajikuta wabada lahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun, akakuta mambo ambayo hakuyapigia hesabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa masala ya ziyaratul qubur na sunna yake.